Abdulaziz yuko upande huu mwingine. Nuru, unatupeleka wapi?
Nam, shukran sana Jane Naswale. Na tunaelekea katika eneo la Lindi ambapo Kaltun Jama yuko tayari kutueleza tu ni yapi yanaendelea katika kituo hicho cha kupiga kura. Nam Kaltun, tueleze.
Asante sana wenzangu Jane Gori, Salim Swaleh na Nurul Abdulaziz katika upande wa pili wa studio. Tuko katika eneo bunge la Kibra, siku ambayo ni siku ya kihistoria, tuweza kujua mbivu na mbichi, nani ameweza kuibuka mshindi kati ya wagombea 24 ambao waliweza kujitokeza kuwania kiti cha ubunge wa Kibra baada ya kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hili ambaye ni marehemu Ken Okoth. Kwa sasa tunakujia moja kwa moja kutoka mashule ya msingi ya Mashimoni Squatters iliyoko katika wadi ya Lindi. Kumbuka eneo bunge hili la Kibra lina wodi tano ikiwemo wadi ya Laini Saba, Lindi, Makina, wadi ya Woodley na Sarang'ombe. Napata matatizo kidogo ya kuona. Jen, taswira kamili, shughuli nzima ya kuhesabu kura inaendelea katika eneo hili la Mashimoni Squatters. Ni Nuru, samahani, shughuli nzima kuhesabu kura linaendelea katika eneo hili la Mashimoni, shule ya msingi ya Mashimoni Squatters, ambapo kufikia sasa matokeo ambayo tumeweza kuiona ni kuwa Imran Okoth ndo anaongoza huku akifuatiwa na mwenzake wa chama cha Jubilee ambaye ni McDonald Mariga, watatu tu, tukisikia kuwa ni kumbuka watatu akiwa ni Eliud Owalo. Kumbuka kiti cha ubunge cha Kibra kimeweza kuwavutia wagombezi 24, wagombezi wakuu wakiwa ni Imran Okoth, Eliud Owalo na McDonald Mariga. Tunao baadhi ya viongozi ambao wamekita kambi kufikia asubuhi. Kumbuka pia kila chama ambacho kina ama kuna mgombezi ambaye anawania kiti hicho cha Kibra, kuna baadhi ya maajenti. Na sasa tunao viongozi mbalimbali ambao wako hapa, tukisema naye mbunge wa Suna Mashariki ambaye ni Junet Mohamed aweze kutueleza tangu asubuhi yaliyojiri na kufikia sasa kauli yake ni yapi kama kiongozi wa ODM.
Asante sana Kaltun. Sasa mambo yameenda vizuri, inaonekana tumeshinda na tumeshinda kwa mbali sana. Tulikuwa tumeambia wapinzani wetu ya kwamba hii ni chumba cha malezi, bedroom ama kitanda cha ndani na hawakusikia. Tuliambia hawa hii ni kitanda ya mzee mwenyewe na hawakusikia. Sasa wananchi wamefanya sasa waisikie. Sasa tumeshinda kwa mbali na tuko na result zetu sisi, tallying center yetu imeshakwisha na tunajua ya kwamba tuko na ushindi kubwa. Tumeshinda hawa hii takataka hao wengine kwa kura tanga tanga, kura kubwa sana, na nataka kuchukua nafasi hii.